Hadi tunaelekea kesho kutwa Alhamis, dabi ya Kariakoo, hawa wanakwenda kukutana katika ngao ya jamii. Msimu uliopita ilifanyika pale Mkwakwani Tanga, na Simba kaondoka na ushindi katika michuano hii ya ngao ya jamii. Safari hii miamba hii inakutana uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, uwanja ambao pengine ni nyumbani kwa timu zote mbili. Umevitazama vikosi vyote viwili katika michezo yake ya kirafiki. Kwako wewe, kipi ambacho pengine unakitathmini yako kuelekea huu mchezo kwa aina ya vikosi ambavyo mmevitazama kwa upande wa Simba, lakini hali kadhalika pia kwa wananchi?
Kwa upande wa Simba ambao wao wana kikosi chao kina maingizo mapya mengi ukilinganisha na Yanga. Niliangalia mechi yao ya mwisho kwa sababu nimewaona kwenye mechi moja tu ya juzi dhidi ya APR, na uliona kipindi cha kwanza mwalimu amepanga namna kikosi ambavyo alikipanga na kipindi cha pili alipanga namna ambavyo kikosi alikipanga. Hii ni michezo ambayo haiwezi kukupa picha ya moja kwa moja kwamba kikosi cha kwanza cha hivi vikosi ni kipi. Yaani ukiangalia kwa upande wa Gamondi alipanga kikosi chake ambacho maingizo mengi hatuyafaa, yani hayachezagi, yeye akaingiza, lakini wale ambao wanaanza kikosi cha kwanza walianzia nje. Lakini pia kwa upande wa Fadlu Davids naye hivyo hivyo, kipindi cha kwanza alipanga kikosi chake na kipindi cha pili akaingiza kikosi kingine. Bado hatujajua yeye first 11 yake ni ipi, kama bado anaitafuta au ameshaipata, kwa sababu wanaelekea kwenye mechi kubwa, basi waliamua kama vile kufichiana black. Unajua kwenye pool table tunaita kuficha black. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nimeona aina ya uchezaji wa Simba, sababu uhitaji mechi nyingi kujua mwalimu anahitaji nini. Aina ya uchezaji wa Simba ni mpira wa haraka, yani kwamba nikipata pasi toa tuondoke, tutengeneze nafasi tuondoke. Lakini pia Gamondi tunafahamu staili yake ya uchezaji ni mtu wa kufanya sana pressing. Mechi haitakuwa rahisi kutokana na aina ya vikosi vyote viwili, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, aina ya walimu pia. Fadlu pamoja na kwamba nimemwona mechi moja ya juzi, lakini nimeona ni mwalimu wa aina gani. Ni mwalimu ambaye anahitaji sana timu icheze, ifanye transition kutoka nyuma, lakini kwa pasi za haraka haraka sana. Kwa hiyo kikubwa ni kusubiri tarehe 8 wao walimu wanakuja na mbinu gani na staili gani. Lakini kwa hizi mechi mbili za juzi kujua moja kwa moja kwamba ni vikosi gani vinaenda kucheza na ni staili gani wanaenda kutumia, ni kusubiri kuona, kwa sababu michezo ya kimashindano ndio inaanza hapa kwenye ligi, lakini pia kwenye ngao, lakini pia kwenye ligi. Lakini kwa kile ambacho tumekiona, nimegundua kwa Fadlu ni mwalimu ambaye hataki mchezaji akae na mpira zaidi ya sekunde 5. Ukipata toa tu, tengeneza nafasi tuondoke. Lakini Gamondi tunafahamu staili yake ya uchezaji kufanya pressing sana. Kwa hiyo naamini itakuwa ni moja kati ya mechi kubwa, mechi nzuri sana. Haitakuwa mechi ya upande mmoja kama vile labda baadhi ya watu wanahisi labda Yanga wana kikosi kizuri sana, lakini naamini hii ni mechi ambayo itaenda kubalance mizani na ambaye atakuwa bora kwenye mbinu ndo anaweza kaenda kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huu, kwa sababu unajua mchezo lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo kama wanaenda sare lazima kwenye matuta yakaamue mtu aondoke na kikombe. Kwa hiyo sio mchezo rahisi.
Naam, si mchezo rahisi, lakini atakayekuwa vyema kwenye mbinu anaweza akaibuka na ushindi. Ni kauli ya Leonard Nyoni. Lakini wewe msikilizaji, una lipi la kuzungumza kuelekea mchezo huu wa ngao ya jamii baina ya Simba na Young Africans siku ya Alhamis kesho kutwa, ambayo itakuwa ni tarehe 8 Agosti? Lakini kumbuka pia wana Mangushi Coastal Union wao watakipiga na Azam katika michezo hii ya ngao ya jamii. Lakini Coach Maregesi, unaweza ukafanya prediction ya kikosi cha Yanga, lakini huwezi kufanya prediction ya kikosi cha Simba kwa sababu Young Africans unaweza ukasema kwamba huyu atatumika, huyu atatumika, huyu kwenye kikosi kile cha kwanza, lakini kwa Simba bado huwezi ukapata prediction ya kikosi chao cha kwanza.
Inawezekana, inawezekana kaka.
Kwa hiyo kocha wa Simba, benchi la ufundi la Simba inaweza likanufaika zaidi kwa kuisoma Young Africans kwamba wanaweza kufanya prediction kwamba kikosi lazima kitakuwa katika muundo huu.
Unaweza ukafaidika kufanya game guiding, lakini ambayo uliomtuma kwenda kufanya hiyo kazi kutafsiri hiyo mbinu kwa vitendo ataifanya kwa ufanisi. Uwe na hao watu ambao wanaenda kung'amua kwa haraka ulichomwagiza. Kama unakuwa na mtu unamwagiza kwenda kutafsiri ulichomwagiza kikawa kizito, bado utakuwa kwenye wakati mgumu, kwa sababu mchezo wa soka unasema ni mchezo wa mafumbo, wa mitego. Unategwa sana mitego, utakuwa mwepesi kwenye kutegua mitego yako, mitego yako itakuwa migumu zaidi. Yaani unasema ni kufungua pattern na kufunga pattern. Ukiwa na pattern nzuri kwenye kufunga, basi uwe mzuri pia kwenye kufungua pattern za mpinzani.
Aha.
Michael amesema hapo kwenye prediction, kutabiri kikosi cha Yanga ni rahisi na kutabiri kikosi cha Simba ni ngumu. Kwangu mimi kutabiri kikosi cha Simba ni rahisi kuliko kutabiri kikosi cha Yanga.
Simba si wachezaji 90% na wachezaji wapya wale.
Kwenye zile mechi iliyopita unaona kabisa huyu mchezaji kuelekea kwenye mechi ya dabi ni nani atakuwa stick hapa na nani anaweza akasaidia timu yani kabisa kabisa. Kwa Yanga this time mtu ambaye unaona ana uhakika wa kucheza ni Clement Mzize. Yani kati ya mchezaji ambaye anafanya vitu vingi sana kwenye idara ya ushambuliaji. Hivyo vitu huwezi kuvipata kwa Kennedy Musonda, uvipate kwa Prince Dube, uvipate kwa Yani Baleke. Yeye aende tu kuhakikisha anatimiza jukumu lake mama kufunga. Anawarasi vipi mabeki kuwatanua pembeni afa wengine wapita iwekwe hiyo pasi afunge. Lakini pia ana kasi na namna ya kurudi kusaidia timu kukaba. Vyote hivyo vinambeba kumsaidia mwalimu. Lakini kina Aucho, Jobu, Baka, Diarra ndio unaweza kupredict, lakini kuna maeneo bado.
Naam.
Yule Duke Abuya yule unaona karibia na kuna mtu anaweza kumwengua kikosini.
Naam, msikilizaji pia.